Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kusikia maudhui ya saada ambayo bado tuendelea nayo, na ni maudhui makubwa sana kwa sababu yana maelezo mingi ya kueleza matumbuko ya saada, sababu za saada, walioipata saada, faida ya saada, zote tutazieleza. Kisha tuelezewa hadithi ambayo kwamba wale watu ambao Mwenyezi Mungu anawachukia, arbaatu yubghidhuhumullah taala, Mwenyezi Mungu anachukia watu kama hawa. Watu kama hawa ni wale ambao wamefanya makosa Mwenyezi Mungu hayapendi. Albayyau alhalaf, mwenye kufanya biashara kwa Mungu katika biashara zake, ikiwa yeye kila kitu wallahi billahi tallahi, ili amini kitu cha Mwenyezi Mungu wakitia katika biashara. Hufai kuwapa yamini na hufai kutumia urongo katika biashara zako. Na tukaambiwa kitu cha pili, walfaqiru almukhtar au sheikhu zani, na ule kama mtu mzima ambaye bado hajarudi kwa Mwenyezi Mungu, yuko katika uzinifu, yuko katika uchafu, bado hajapata mawaidha, yuko katika kutoswali. Yote ashekhu zani imetanganya zote, shekhe ambaye kwamba atamwasi Mwenyezi Mungu, na ndio yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amemchukia sana kuona mtu mzima yuko katika maasiya. Kisha walfaqiru almukhtar, na yule maskini ambaye ana kibri, maskini wajiona, maskini ambaye ni mjeuri, maskini ambaye anadharau. Yule tajiri akifanya kibri hustahiki kwa pesa zake, jambo hakifai kibri, lakini afanya na pesa. Lakini sasa wewe maskini ni kitu gani mpaka kufanya wewe ukawa mjeuri, ukawajiona, ukawajisikia? Kisha tuelezewa na mja wanne, alimamu jahil, yani kiongozi imamu ambaye kwamba ni dhalim. Jahil ni maana ni mtu ambaye kwamba anayedhulumu, asofanya uadilifu, asofanya usawa, asotumia haki, asosema ukweli, yote ni jahil. Kisha tuendelea katika maudhui mengine, tukaelezewa al-akhlaq, tabia nzuri, ambayo tabia nzuri ndio sifa ya mtu mzuri na ndio sifa alikuja nao Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka akasema inma bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa kutimiza zile tabia nzuri. Maana tabia nzuri zilikuwa zimepungua, lakini alipokuja Bwana Muhammad tabia nzuri zote akawa nazo yeye. Na ndio ukitaka tabia nzuri ni kumsoma Mtume. Ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utapata tabia nzuri. Kile aliyokuwa nalo Mtume basi ndio nzuri, na kile ambacho Mtume alikuwa halitaki wala hakuwa nalo basi ndio ni mbaya. Mtume alikuwa mchafu, Mtume alikuwa sema maneno machafu, Mtume alikuwa sema maneno tala, Mtume alikuwa ni karimu, akisema maneno mazuri, alikuwa ni mpaji, akipenda kutoa, akiwa mpole, akipenda kusamehe, alikuwa ni shujaa, alikuwa ni karimu, alikuwa akitangamana na watu vizuri, alikuwa akiheshimu maskini, alikuwa hamdharau, asomuona akimuuliza, akiwa mgonjwa akaenda kumwangalia, akiwa na haja akamsaidia, akiwa yuko safari akamwombea dua. Hii ndio sifa ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utasikia Mtume alipita akaona watoto wadogo akapiga salamu, watoto wadogo Mtume amepiga salamu. Utasikia mara nyingine alipita akaona wanawake, Mtume akapiga salamu. Mtume yani alikuwa akifundisha watu zile tabia zake ndio zilikuwa zikiongoza watu. Mtume alikuwa akiongoza zaidi kwa tabia kushinda kigezo. Wakati Mtume aliingia bibi msikitini, msikiti wa Mtume ndio ule msikiti wetu wa mazulia na mikeka na mabusati, msikiti wa kokoto, hizi kokoto na mtanga kidogo basi. Yaani msikiti wa Mtume ulikuwa huna paa, wala ulikuwa hauna mazulia, hauna majani, ilikuwa ni kokoto kokoto tu na udongo udongo. Bedu mmoja akatoka msituni huko, alipokuja akaja akakojoa pale, hakujua kama ni msikiti. Maswahaba wakamrukia, wakataka kumpiga. Mtume akamwambia mwacheni, usimwingie mwate. Mtume akamwacha mtu amekojoa ndani ya msikiti, akaonesha ile tabia. Baada yake Mtume akasema ashamaliza, sasa tukweni maji mtie. Akachukua maji akatiwa kwa safisho. Sasa kwa nini angalia tabia za Mtume? Kwa nini Mtume hakukataza? Wewe usikojoe hapa. Mtume alikuwa na hikma, ajua akimkataza ule mikojo haina break, itabidi ataeneza msikiti mzima. Maana kumkataza hata mkojo utasimamisha vipi? Unaweza kusimamisha mkojo? Huwezi. Maana mkojo ikitoka imetoka, haina break tena. Itabidi aeneze msikiti mzima.
Ama akimkataza akisimamisha mikojo za kuwa ni madhara, ile mikojo kusimamisha za kurudi ndani ikamsababisha maradhi mengine, maradhi ya kensa. Akaona kumsalimisha yeye na kusalimisha msikiti, amwache akojoe, kisha baadaye amweleze vizuri yule bedui. Hapo hapo akafanya nini? Akamwomba msamaha Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasilimu kwa sababu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, innaka la ala khuluqin adhim, wewe una tabia ambayo kwamba zilokuwa mzuri. Maana Mtume la ala, Mtume uko juu, tabia ziko chini, Mtume uko juu ya tabia. Ndio Mtume akawashinda mitume yote kwa tabia. Mwangalie Nabii Nuhu alipokanusha na watu wake, alisema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, yani Mwenyezi Mungu usiwache katika ardhi ambayo kwamba mtu yote mwenye kuzunguka. Nabii Nuhu aliapiza makafiri wa ulimwengu mzima, sio wale waliokanusha, wale wa ulimwengu mzima aliapiza. La tadhar ala al-ardi, yani licha makafiri, yani Nabii Nuhu kwa sehemu za Iraq, sehemu za Kufa, akaapiza makafiri waliokuwa ulimwengu mzima, asipatikane kafiri hata mmoja ambaye anatembea katika ardhi. Lakini mwangalie Bwana Muhammad alipopigwa Taifi akatolewa damu, alisemaje? Allahumma ighfir liqaumi innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu asamehe watu wangu hawanijui. Na tabia nzuri ndio zimekosekana siku hizi. Ziko wapi tabia nzuri? Tabia nzuri ni kuweza kuketi na jirani yako vizuri, na ndio inayozidisha riziki. Mtume asema katika hadithi ya Mtume anasema silatur rahim wa husnul khuluq wa husnul jiwar yazidu fi rizqi wa yutilu fil umri, yani kuunga kizao, kuwa na tabia nzuri, kufanya uzuri kwa jirani, basi huzidisha riziki, yani huzidisha riziki na urefusha umri. Yani wewe ukiwa na mambo matatu, basi Mungu atakupa riziki kutufu na atakurefusha umri wako. Maana ukiwa wewe una tabia nzuri, wewe ukiunga kizazi chako, wewe ukaketi na jirani vizuri, Mwenyezi Mungu atakuzidisha riziki na atakupa mrefu. Na ile husnul jiwari ndio sasa hakuna. Leo tuangalie majirani wetu wasikizana, majirani wetu wapendana, majirani wetu wasaidiana. Utaona hawapendani, hawasikizani, hawasaidiani, bali utasikitika, utaona wameteta, hawazungumzi, ni kuonyeshana maudhiko, ni makero, ni kudhiana, ni vitimbi. Na kama nataka kujua kwa majirani hawana kheri, wewe jaribu kufanya kitu tu nyumbani kwako. Jaribu kusema bwana, mimi inshallah na nafasi hili nataka nijenge kistoo ama nijenge kirumu tu. Fukua msingi kama utamaliza kufukua ule. Wewe jaribu, kisha kesho utaambia kweli umesema. Fukua msingi. Utaona muda utashauriwa na manispaa. Sheikh manispaa kwa ofisini alipa habari, wewe kwa fukua msingi nani? Ikiwa si jirani yako nani anapa habari? Tuambie wewe nani anapa habari? Muda usikia heri shakuja, muda usikia hiyo neema shakuja. Muda nini itakuwa nani? Ukafanya chochote basi mtu ataona kizidini chini chini. Jirani yako, ule jirani yako ndio adui yako sasa. Jirani yako ndio adui yako. Ziko wapi sanio? Jirani yako ndio atachukua zile takataka na ule uchafu uchafu ndio atakutupia wewe. Jirani yako atakufanyia makruh, atakutilia kaseti, akutilie nyimbo, wewe sauti mpaka huna raha kupumzika. Atachukua vumba la samaki lake ndio atakutupia katika mlango wako. Ndio majirani atakusema, atakutukana. Atakutukana mpaka utasikia wewe mwenyewe kwa kutukana, asikupatie kishogo tu. Akikuona atakusema naye vizuri, utaona wewe nipenda bwana. Na pia hivyo hivyo jirani yako pia yataka umwangalie. Mtume asema laysa almu'minu alladhi yashba wa jaru jai, sio katika wema kwamba anashiba na jirani yake ana njaa, sio katika wema. Yaani yule jirani yako pia umwangalie, umpe kitu, umepika chakula nimpelekee, na tahadu tahabu. Mtume asema peaneni tunu mutapendana. Upeana tunu pena. Mtume aliambiwa kuna mwanamke waswali, yuwafunga, watoa sadaka, wasoma Qur'ani, lakini tudhi jaraha bilisani, lakini amudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume ambaye mwanamke waswali, wafunga, watoa sadaka, lakini jirani yake wamudhi kwa ulimi. Mtume akasema hiya finnar, ataingia motoni. Aswali, afunga, atoa sadaka, asoma Qur'ani, lakini vile amuudhi jirani yake kwa ulimi wake.
Ndio Al-Hasan Basri akasema, laisa husnul jiwari kafu adha anil jari, walakin husnul jiwari as-sabru an adha al-jari. Asema si kuketi jirani vizuri kwa usimuudhi jirani, usikuketi vizuri na jirani. Kuketi na jirani mzuri ni kusubiri udhia wa jirani. Kuketi vizuri ni udhia, maana majirani wanaudhia. Mtume alipokuwa na miraji aliona kumeandikwa mahali, haiwezekani kuwa kwa Muislamu yote ila atakuwa kuna jirani yake umuudhi, lazima. Wewe lazima una jirani. Simama baba, sitaki mtaa huu, utaona mtaa huu, ukienda mtaa huu utakwenda wapi? Utatoka kufiwa hapo, utakwenda kuzikwa hapo. Kila utakapokwenda jirani lazima atakudhi. Hata ukaamua wewe basi nitatengeneza nyumba juu la jabali mimi. Juu la jabali kule hakuna yote. Nitatengeneza pale Islam kule itakuwa sina jirani, lakini huko huko juu Mungu atakuletea makurabu tu hapo. Utakuwa sema kwa ulale nini, ukutilia chafu kunyia nini. Kwa hiyo huwezi, lazima upate jirani, na wewe ni kustahimili. Na ule jirani yako ndio akujua wewe. Ule sahaba aliyokufa jeneza lake likapita, wale majirani walimsifu, Mtume akasema wajabat wajabat wajabat. Likapita jeneza lingine, majirani wakaanza kumtukana ule na kumsema vibaya, Mtume akasema wajabat wajabat wajabat, imepasa mpasa. Sana Umar akamwambia Rasulullah, ule amesifia vizuri, umesema wajabat wajabat, na huyo ametukana vibaya, umesema wajabat wajabat, ni vipi? Akasema huyo amesifia vizuri, imepasa pepo, na wewe umetaja vibaya, imepasa moto. Antum shuhada Allah fi ardhi, nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yako, yani wewe ndio shahidi. Kwa hivyo jirani ana haki zake. Mtume asema kuna jirani ana haki tatu, kuna jirani ana haki mbili, kuna jirani ana haki moja. Kuna jirani ana haki tatu. Ni jirani gani? Jirani yako Muislamu, jamaa yako. Jirani yako Muislamu, jamaa yako, huyu ana haki tatu za ujirani. Kuna jirani ana haki mbili, jirani yako Muislamu. Kuna jirani ana haki moja, jirani yako si Muislamu. Yaani wewe licha kwa kuwa jirani yako ni Muislamu, hata kama si Muislamu, hata kama mathalan imekodisha rumu zile kama treni zile, basi kuna majirani yako pia, wewe uoneshe sifa mzuri, uoneshe wewe ni Muislamu, ni mswafi, uoneshe Muislamu na tabia mzuri, uoneshe pengine zile tabia zako zinaweza kuwavutia wale wakasilimu. Leo wengine majirani sio kwa Waislamu wamesilimu kwa sababu nini? Kwa sababu ile jirani kuwa na tabia nzuri. Mtu jirani si Muislamu, lakini akimuona ule Muislamu anayekaa vizuri, anayempenda, anayemwangalia, utaona kwa kuwa yeye amepata jirani ama kama si Muislamu, yeye ni Muislamu lakini amuonesha tabia za Kiislamu, yamsaidia, yuampa. Kwa hivyo haki za jirani ndio muhimu sana. Kisha na silatu rahim, mtu aunge kizazi chake, mtu aunge jamaa zake, asizane na jamaa zake. Mtume asema arhamakum arham, lakini masikitiko makubwa utaona jamaa, kizazi chote kimekatika, kizazi chote, hakuna kizazi chochote ila kina chuki ndani yake, tena kwa sababu ya dunia. Mtu atuambie family ambayo kwamba isikizanao 100% ni family gani? Ikiwa usikizana kwa dhahiri, basi kwa siri wamekosana. Maana kuna wengine ukivita tu kwenye matanga kwa pamoja, kwenye mazishi, kwenye harusi, lakini yaliyomo ndani wama tukhfi suduruhum akbar, yaliyomo ndani zifua ya kuna wengine wamekatana waziwazi tu, basi tusikizane tusikizane, mtu asikizane na mjomba wake, asikizane na khalati yake, asikizane na mamake, asikizane na ndugu yake, yani kizazi. Bulu arhamakum wala bisalam. Mtume asema kizazi chenu hata kama kuwapigia salamu pia, bulu kitotesheni jamaa yako, shangazi yako, khalati yako, hakuna. La tatu, husnul khuluq, kuwa na tabia nzuri. La yakunu almu'minu illa hasana alkhuluqi hasana almuashara, Muislamu hawi illa ana tabia nzuri, ila atangamana na watu vizuri, azungumza na watu vizuri, aamiliana na watu vizuri, astahimili udhia watu, yani kuwa na tabia nzuri ndio tabia za Kiislamu. Je, Waislamu wanao tabia nzuri? Tabia zetu zimebadilika. Sababu kubadilika ni mambo. Maana mtu mwenyewe anazuoni kukwambia mtu badilisha tabia, moja katika sababu tano mtu badilisha tabia. Sababu ya kwanza, mtu ni kuwa tajiri. Pengine alikuwa maskini akawa tajiri, ile kupata senti utamwona shabadilisha tabia. Sababu ya pili ni alikuwa na senti kisha akafukarika akawa maskini, Alikuwa na pesa, alikuwa na majumba na nini, amekuwa maskini, sasa tabia imebadilika. Sababu ya tatu, ametawalishwa cheo. Ilikuwa ni mkubwa fulani, ana cheo fulani, ana madaraka fulani, basi pale kuwa na mamlaka yake pale amebadilisha tabia kwa cheo. Ilikuwa kama kile kita cha kubwa kisawi ni kiemba, kwa kubadilisha kiemba. Wengine wakipata cheo huwasahau watu, na wengine wakiona cheo wakiuzuliwa, basi kule kuuzuliwa kwake kukosa cheo, kushindwa katika ile kura. Pengine sasa ataka kura, atakuwa na tabia nzuri, lakini akikosa hana tena tabia nzuri, hataki tena kusaidia watu, na akipata pia hataki tena kusaidia watu. Sasa uko tayari kusaidia chochote, kafutari atakupa, bili atakulipia, fees atakulipia, ukifiliwa atakuja kuzika wewe, hata tena ataka hasofi ile atakuja kufiliwa na paka pia atakuja kupa pole. Pole sana mwana, umesikia yule paka wako amekufa, ataka ile cheo. Lakini siku akipata ule nele kwamba maskini kweli, hata utamuona filiwa na mamako atakuja kuzika. Siku ile paka atakuja kupa pole, lakini mamako akifa atakuhapati tena, hana nafasi, hakujui tena, simu yako atashika tena. Siku ile atakupigia simu, hey, vipi umefika wapi? Umepata nani? Kina nani hao? Niletee, zungumza nao. Na siku akipata ukipigia atakurudi block. Na ukimuuliza atakwambia mimi sikujui kama. Mimi nani? Mimi nani nimefanya kampeni silali mchana na usiku. Kisha akamwambia tule tu bwana. Maji yakimwagika sio tena. Watatu ni hamu, ukiwa na hamu nyingi tena utakuwa na tabia utabadilisha. Wengine ni maisha si wao, wamebadilisha tabia, wakiangalia dhiki, wakiangalia umaskini hawana, wakiangalia hawana kitu, mambo wamepata, madeni, wake, watoto, nyumba, dhiki, bibi, basi bibi pia anaweza sasa abadilishe tabia kwa zile dhiki. Lakini taka wewe ukiwa na cheo tabia yako ndio zilikuwa mzuri, ukiwa na tajiri tabia yako nzuri zaidi, ukikosa cheo pia uwe na tabia. Watu wanataka tabia, hawataki kitu. Kwani kitu nini? Tabia ni bora kushinda kitu. Ukiwa na dhiki uwe na tabia nzuri, zile hamu zako, dhiki zako ziwe ndani ya moyo. Basi inshallah mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu alam. Tumebakisha dakika 5 kama mtu ana